TV. Leo naenda kuelezea jinsi gani unaweza ukatoa background ya nyuma ya picha yako bila kuedit ile ya kufutafuta labda. Yaani hapa ni automatic moja kwa moja natumia mtandaoni. Tunafungua browser yetu. Kama ni kwa huja subscribe channel yangu, naomba subscribe ili uendelee kupata video zingine zinazokuja. Tunafungua browser sasa. Samahani kidogo, mimi nadhani nilitangulia kufuta, nataka tuanze kwa moja. Andika w naandika remove. Kishaandika hivyo nagonga nukta, maana yake kifupi cha background. Tuna search. Kwa maoni na ushauri naweza ka comment hapo. Kama huja subscribe, naomba subscribe uendelee kupata maujanja mengine yanayokuja. Hapa nadhani nimeshafunguka, hivi ndio ilivyo. Wewe kazi yako kubwa, utakuja utabonyeza neno lililoandikwa update. Mimi nadhani tunaliona hili hapa. Sorry kidogo, simu yangu naona nzito. Nataka tuanze pamoja. Sasa naona kidogo simu inaniletea usumbufu. Utabonyeza neno update, tutalifungua moja kwa moja, tunaenda kuchukua picha yetu. Nadhani picha zetu ndio hizi hapa, zitajileta tu zenyewe. Tunaenda kuchagua picha namba moja hapo tu, nachukua hii hapo, tunapiga done. Tunaisubiri hapa ije hapa, nadhani ndio hii hapa ishafunguka tayari. Sasa ikishaweka hivi, nadhani tushaiona picha yetu hii hapa, yaani ishaji edit yenyewe. Kwa hiyo cha msingi unabonyeza neno download, inaingia kwenye simu yako. Ishaingia kwenye simu yako. Tunajuaje kama ni kweli tumeweza kufanikisha kitu kama hiki? Haya, tunaenda kuangalia picha yetu hii hapa moja kwa moja. Tunaiangalia picha yetu ndio hapa inafunguka. Nadhani tumeshaiona picha yetu ni hapa, yaani imeeditiwa, hamna sehemu ambayo imekosea wala nini, yaani hiyo imejiedit yenyewe. Yaani wewe kazi yako ni hiyo tu, unaandika www.removeb.com, unaandika bg, basi video yako, picha yako inakuwa. Ukisha search hilo jina unaingia sehemu niliyoelekeza. Ndo hayo tu. Asante kwa kufuatilia video hii. Kwa maoni na ushauri comment hapo chini. Kama hujaelewa comment hapo chini, mimi nitakusaidia nifanyaje.